Lesete Jeleseketemas.
Hallelujah.
Litokosemerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza
Oh, you are my God. Yosokoterebeshekete. Koria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamandarabosekete. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni
Oriporabasatayama.
mtuliza bahari.
Maana yake mwilini utakwama tu. Mwilini utakwama. Kwa nini utakwama mwilini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu sehemu kubwa sana yanaongozwa na maamuzi ya ndani au katika ulimwengu wa roho. Kivipi? Ndio maana maandiko yanasema, na kwa Gayo mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako. Maana yake kama ulimwengu wa roho unavyofanya maamuzi ama kama unavyoamua, basi na nje yako uwe hivyo. Kwa hiyo watu wengi nikazungumza ya kwamba wanafanya maamuzi nje, wanatafuta kupiga hatua nje. Kama ni kuanzisha biashara, wanaanzisha biashara nje. Kama ni kuingia kwenye mahusiano, wanaingia nje, lakini maamuzi hayo hayajatokea wapi? Hayajatokea ndani ya moyo. Na siku zinapoenda, kwa sababu akijaanzia ndani, kile kitu ni rahisi sana kuharibika, kile kitu ni rahisi sana, ile hatua ya nje ni rahisi sana pia kudhoofika. Kwa sababu gani? Kwa sababu haijaanzia wapi? Haijaanzia ndani. Kwa hiyo ni maombi yangu ama ni shauku yangu, hatua mpya ambayo nataka uipige kwenye maisha yako ianzie ndani yako. Amina. Ianzie kwenye fikra zako. Ianzie kwenye fikra zako. Maamuzi yoyote ambayo unayachukua yaanzie ndani yako, yaanzie kwenye fikra zako. Yakianzia ndani yako, yakija nje, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha zile hatua ambazo unataka kupiga. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna kitu kibaya kama pia kitu kinapoanzia ndani ya fikra au ndani ya moyo wa mtu. Okay, naweza nikakupa changamoto na nikupe labda nisemaje, labda nikupe kitu cha kukufikirisha. Unaposoma maandiko utaona maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu aliyeweka bahari ameweka na mpaka wa nini? Wa maji, na mpaka huo hauwezi ukavukwa, ambao mpaka huu ni mchanga, sawa wa ufukweni, ya kwamba maji hayawezi yakavuka. Lakini umewahi kujiuliza ya kwamba Mungu amesema hivyo ya kwamba amewekea bahari mpaka na hauwezi ukavuka ule mpaka, lakini kwa nini tsunami ilitokea? Kwa nini ivuke mpaka wakati neno linasema ya kwamba haiwezekani ikafanya nini? Ikavuka mpaka? Sasa hilo swali jiulize. Kwa nini Mungu alisema hivi, lakini kwa nini tsunami ilitokea? Kwa nini hichi na hichi kimetokea na vikaleta madhara makubwa, wakati neno la Mungu linasema ya kwamba haviwezi, Mungu ameviwekea mpaka? Kwa nini vikavuka huo mpaka? Fikiri. Lakini utakutana na maandiko yanasema ya kwamba hata maji hayo yakinyanyuka katikati ya bahari, ndani ya moyo wa bahari, natumia sehemu nyingine, natumia ndani ya moyo wa bahari, ndani ya moyo. Kumbuka ya kwamba kitu chochote ambacho kinaanzia ndani ni ngumu sana, ni ngumu sana ukiweza kukibadilisha. Bwana Yesu atusaidie. Ukiamua ya kwamba umeamua ya kwamba nataka kwenda viwango vingine, na ukaamua ndani yako, fikra zako zikaamua hivyo, mawazo yako yakaamua hivyo, hata mwili wako utafuata kile ambacho umeamua wapi? Umeamua ndani. Haleluya. Mwili utafuata kile ambacho umefanya nini? Umeamua ndani.
Kwa hiyo hatua mpya ianzie ndani yako. Mwambie jirani yako, hatua mpya ianzie ndani yako. Mwambie tena. Hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie tena. Hatua mpya ianze ndani yako na aso kwenye fikra zako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wengi tunaamua kuanza maisha fulani ama kupiga hatua fulani au kuanzisha kitu fulani, lakini kitu hicho akijaanzia, hatujaamua. Kwa tafsiri nyepesi, hatujaamua. Na nilikwambia kati ya vitu ambavyo ibilisi anacheza navyo kwenye maisha ya mtu, anacheza na nini? Na fikra. Anashikilia fikra, anateka nyara fikra, na akishika hapo maana yake hutoweza kutoka ndani. Hata uende kwenye maombi, hata uombewaje, ni ngumu sana kuweza kuponywa. Ni ngumu sana kuweza kuponywa. Ni ngumu sana kuweza kuponywa. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu akijaanzia wapi? Akijaanzia ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu akijaanzia ndani. Lakini kikianzia ndani, basi kitaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako, na hatimaye basi utakuwa na hatua mpya kwenye maisha yako. Kama unataka kuanzisha biashara, kaa chini kwanza. Kabla hujaanza mwilini, anzia ndani yako. Fikiri ndani yako. Amua kuanzisha kitu hicho. Anza kufikiri kukisimamia kitu hicho. Alafu anza, ukishamaliza hivyo, sasa njoo kwenye maombi, anza kuombea kile ambacho ndani yako mawazo yako yamekubali. Kama ni swala la kuolewa, lazima ukubali kwanza wewe ya kwamba nimekubali ya kwamba ninataka kuolewa. Nimekubali ya kwamba sasa ninataka kubadilika. Nimekubali sasa ya kwamba ninataka kuwa hivi. Alafu ukitafuta maombi, hayo maombi yatafanya nini? Yatakusaidia. Lakini kama mwenyewe haujaamua kubadilika, hata wakakusanywa watumishi wote dunia nzima, wakaweka mikono juu yako kama sio miguu, huwezi ukabadilika. Huwezi ukabadilika. Hata kama tuchukue pipa kubwa la maji kubwa kabisa, alafu tukajaza huko ndani fruto, tukachanganya na chumvi, tukachanganya na mafuta na kila aina ya maombi, alafu tukakubatizia huko ndani au tukakufunikia huko, hata ukae ndani huko maji hata mwezi mzima, ukitoka utakuwa vile vile, hutobadilika. Kwa nini hautobadilika? Kwa sababu Mungu kuingia kwenye maisha yako ama shetani kuingia kwenye maisha yako hawalazimishi. Mungu hawezi akalazimisha kuingia kwenye maamuzi yako. Shetani hawezi akalazimisha kuingia kwenye maamuzi yako. Wewe, kati ya kitu ambacho mwanadamu amepewa ambacho ni cha tofauti sana na mnyama ni eneo hilo la maamuzi. Ya kwamba na Mungu anaheshimu maamuzi yako, na ibilisi pia anaheshimu nini? Maamuzi yako. Nikiamua ya kwamba sitaki, nikasimamia sitaki, sitapata msaada mpaka siku nitakaposema nafanya nini? Nataka. Haleluya. Na hiyo nataka iwe ninataka inayotokezea wapi? Ndani. Lakini ukisema ya kwamba ninataka lakini ya nje, haijaanzia ndani, kwa Kiswahili kizuri tunamuita huyu mtu ni nani? Mnafiki. Sasa hii unaweza ukaona jinsi ambavyo dunia ya leo imejaa watu wengi wa namna gani? Wanafiki. Dunia ya leo imejaa watu wengi ambao ni wanafiki. Na kwa jinsi hiyo, sio kila mtu anayekuambia ninakupenda anakupenda. Inawezekana nje anaweza akakwambia ninakupenda, ndani huku nje anaweza akakuchekea ndani, huku nje anaweza akakubusu mwa kama busu la upendo, kumbe lile la Yuda la usaliti. Huku nje anaweza akapretend, akaigiza, akakusalimia na akapiga magoti mpaka chini, lakini huku ndani amesimama kama mlingoti.
Tuna watu ambao ni wana maisha siku hizi ambao ni feki ya kuigiza. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Wana maisha ambayo mtu anaweza kaigiza. Ndio maana siku hizi kila anayelia sio analia kwa sababu ameumizwa. Nilikuwaga naangaliaga kipindi cha nyuma, nilikuwa naangalia michezo ya au waigizaji. Unakuta mtu anaumizwa, anaumizwa fulani hivi, analia mpaka na wewe unamhurumia. Yaani na wewe unasikia hata kumsapoti. Na wewe unalia, jamani jamani. Kumbe anafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna maisha ya watu ambayo maisha feki. Sasa lazima ili uwe na sasa, na ili Mungu aweze kukusaidia na ili pia uweze kupiga hatua, lazima uamue kutokea wapi? Ndani. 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 Leo watu wengi wako, watu wengi ambao wameolewa lakini wamekubali kuolewa sio maamuzi ya wapi? Ya ndani. Umri umesogea, ametokezea wa kumuoa, ampendi, atafanyaje? Simpendi, lakini kuliko eri nikubali kufanya nini? Kubali kuolewa. Ndani yake ana picha nyingine ya mwanaume ambaye alikuwa anampenda. Nje yake ana mwanaume mwingine. Maisha hayo huko mbeleni yatakuwa mwarobaini kama sio 50. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini watu wanaishi maisha ambayo ni feki? Sio wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie sio wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza juu ya nini? Ili kwamba uwe na hatua mpya, lazima maamuzi ya kupiga hatua lazima yaanzie ndani. Amina? Lazima yaanzie wapi? Yaanzie ndani. Maamuzi yako ya kama ni unataka kumtumikia Mungu yasitokezee nje, lazima yaanzie wapi? Yaanzie ndani. Lazima yaanzie ndani. Ya kwamba nimeamua mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote kumtumikia Mungu aliye hai. Katika shida na raha, katika umaskini, nikimwomba Mungu hajajibu kama nilivyoomba, bado nitamtumikia Mungu. Maamuzi hayo yatamfanya mtumishi aliyeamua kumtumikia Mungu aweze kukaa kwenye kusudi la Mungu hata vitu vyote vikibadilika. Haleluya. Lakini kama maamuzi hayo hayajaanzia ndani ya moyo, my friend, utashindwa njiani. Kwa hiyo kama unataka kupiga hatua ya maendeleo, hatua hiyo ianzie ndani. Na ndio maana kabla ya kuomba, amua ndani. Mwambie mwenzako, kabla ya kuomba amua ndani. Yaani amua kwanza kubadilika kabla ya nguvu ya kukubadilisha haijaja. Amua kubadilika kabla ya nguvu ya kukubadilisha ifanye nini? Haijaja. Amua kubadilika. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, utakusudia nalo litathibitika kwako. Na Mungu atanyosha mkono wake, ataachilia nuru yake kwa ajili ya hicho ambacho umefanya nini? Umekusudia. Sasa usiingie kwenye maombi ukaanza kuomba wakati haujaamua ndani. Baba, ninakuja mbele zako, Baba, ninataka hivi na hivi, nataka hivi na hivi, lakini ni maombi ya nje, ndani yako hakuna. Unamuomba Mungu akupe mtaji kwa ajili ya biashara. Kabla ya kuomba mtaji wa biashara, kaa chini, fikiria.
Kaa chini, tafakari ya kwamba nataka kufanya biashara gani, nataka nifanye nini na nini, alafu unaenda kumwomba Mungu mtaji ambao tayari umekwisha kufanya research ya kwamba nataka kufanya biashara hii, biashara hii itakuwa hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi. Baada ya kumaliza sasa unaambia Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba unipe mtaji wa shilingi 40,000. Mtaji huu wa 40,000 ni mtaji ambao utanitosheleza kwa ajili ya kufanya biashara hii. Mungu akiangalia ndani yako kwanza, kwa sababu Mungu anaangaliaga wapi? Ndani. Akiangalia ndani yako anaona 40,000. Akiangalia nje yako anaona elfu ngapi? 40. Atakupa. Atakupa. Lakini sasa akiangalia ndani yako unaomba 1,000,000. Nje yako unasema nipe 50,000,000. Anaangalia huyu anatikisa tukichwa. Makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ni lazima maombi ambayo yanajibiwa, lazima yaliyoko ndani yako yafanane, yaliyoko nje yako yafanane na yaliyoko kwenye moyo wako au kwenye fikra zako. Mawazo yako kama maombi lazima yaendane na maneno yako ambayo pia ni maombi. Nasema hivi, mawazo yako ambayo ni maombi lazima yaendane na maneno yako ambayo ni nini? Maombi. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza sasa kuchukua hatua ama hatua mpya, tunaianzia ndani. Na kama tunaianzia hatua mpya ndani, hauwezi ukawa una hatua mpya bila kuzungumza suala la miguu. Miguu yako itakusaidia kwa ajili ya kupiga hatua kwenye maisha yako. Kwa ajili ya kupiga hatua kwenye maisha yako. Kwa ajili ya kupiga hatua ama kukupa kupiga hatua kwenye maisha yako. Na mguu ambao ninauzungumza ni mguu ulioko ndani usioonekana ambao unakupa kupiga hatua nje yako. Ni mguu ulioko ndani yako unaokupa kupiga hatua nje yako. Kama vile ambavyo tulizungumza juu ya mkono, jinsi ambavyo una uwezo wa kukusaidia katika vitu fulani, na ndivyo ilivyo na mguu, ya kwamba mguu waweza ufananisha au waweza kuangalia uko nje na ukaona kuna miti uko nje, na ile miti unaweza ukajua ya kwamba leo kuna upepo au hakuna upepo, lakini sio kwa sababu umeuona upepo. Sawa eh? Upepo hatuuoni kwa macho, lakini waweza kusema ya kwamba kuna upepo, na upepo unatoka kaskazini kwenda mashariki kwa sababu ya matokeo ya nini? Ya kitu kisichoonekana ambacho kinaitwa upepo. Kwa hiyo matokeo ya mguu tutaona kwenye hatua ambazo unaziendea, tutajua ya kwamba huyu mtu ana hatua kwenye maisha yake au ana hatua. Na kama hauna hatua, maana yake tutaangalia je eneo la miguu. Kwa hiyo kwa sababu miguu, hatua ni matokeo ya uwepo wa mguu katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Lakini maandiko yanatuonyesha mguu katika maeneo mengi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini yakielekeza kwenye ulimwengu wa roho. Yanaonyesha vitu vingi katika ulimwengu wa mwili, lakini yakitupelekea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapozungumza mguu, ndio maana nilikwambia mguu una vitu vingi sana. Ndio maana unaweza ukauona huko kwenye Biblia jinsi ambavyo umetamkwa, lakini umeelezwa katika maeneo mengi. Lakini mguu una vidole ndani yake. Amina. Mguu kuna kucha kwenye hivyo vidole, si ndio eh? Lakini mguu kuna unyayo Lakini pia mguu kuna kisigino. Lakini tukienda mbali tutaenda kwenye magoti na vitu vingine, tutaenda kwenye mapaja. Na haya maeneo yote kwenye ulimwengu wa mwili kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka vilivyo vya thamani sana. Viko vitu vya thamani sana, ambavyo vitu hivi vya thamani watu wengi hatuvijui, na bahati mbaya sana ulimwengu wa giza ama wa upande wa giza wanajua vitu hivi vya thamani vilivyoko kwenye miguu kuliko mtu mwingine, kuliko wengi wetu sana tulioko katika Kristo. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuona matokeo mazuri ya kupiga hatua, au tunashikiliwa na kuzuiliwa kufika mahali kwa sababu hatujui elimu ambayo inahusiana na swala zima la miguu. Na swala zima la miguu. Na kati ya vitu ambavyo Mungu ameviumba vya ajabu sana ni mguu. Hebu fikiri, unavaa kiatu. Hapo ulipo umevaa kiatu. Hicho ni kiatu cha ngapi tangu umeanza kuvaa viatu? Si vingi sana. Unavaa, soli inaisha. Lakini umewahi kusikiaga mtu ametembea peku mguu kaisha? Hakuna mtu ametembeaga peku mguu ukaisha, si ndio? Maana yake kuna kitu ambacho Mungu ameumba cha ajabu. Lakini kwa jinsi ya mwili kabisa nikakwambia kama kuna maeneo ambayo ni nyeti kwenye mguu ni pamoja na eneo la nyayo za mtu. Ya kwamba kwenye nyayo za mtu kwa jinsi sio ya kiroho, ya kimwili, kuna mahusiano makubwa sana kwenye miguu ya mtu, haswa kwenye nyayo zake, kwa ajili ya viungo mbalimbali vikubwa kwenye maisha ya mtu. Kwenye miguu kuna muunganiko ambao unaweza ukaleta ama ukamsaidia mtu kwenye moyo wake, kwenye macho, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye viungo vya mwili wake. Ndio maana siku moja nikawaambia hivi ya kwamba kama mfano mtu anaumwa na mafua, mafua yamembana, ili uweze kupata relief haraka, unachukua vitunguu maji, unavikatakata vitunguu maji, alafu unaviweka kwenye nyayo hapa katikati, kwenye nyayo za miguu, na ukilala hivyo, ukiamka asubuhi mafua yamekimbia. Sasa unajiuliza swali, kwani kwenye miguu kuna pua? Kwa nini uweke vitunguu huko alafu pua yako iachiliwe? Ndio maana hao watu wengine wanaweza wakajua, wale ambao wamesomea masuala ya massage, namna ya kuweza kumsaidia mtu mwenye tatizo la moyo kupitia miguu, mwenye tatizo la macho kupitia kwenye miguu, mwenye tatizo fulani kupitia miguuni. Maana yake hivi ni vitu ama ni elimu ambayo ipo kwa jinsi ya mwili kabisa. Kwa hiyo ni rahisi sana, vitu hivi viko kwa jinsi ya mwili, lakini pia vinaweza vikashikiliwa, ama sasa adui akishikilia hilo eneo nyeti hivyo la unyayo ambao kwenye ulimwengu wa roho uko ndani limebeba vitu vingi hivyo, maana yake ni rahisi kuharibu mfumo mzima wa maisha ya nani? Maisha ya mtu. Na hii ndio maana unasikiaga waganga wanatuma watu, nenda kalete nini? Nenda kalete nyayo zake. Anataka kuhusika na biashara ya mtu, anaambia nenda kalete nyayo. Anataka kufanya hivyo, anaambia nenda kalete udongo wa mahali fulani wa mlangoni. Ili nini? Ili aweze kushika nyayo. Kwa nini ashike nyayo? Kwa sababu kati ya maeneo ambayo yanaweza kuonyesha maisha ya mtu ni nyayo za mtu. Ni nyayo za mtu. Ni nyayo za mtu. Kwa nini? Kwa sababu nyayo za mtu zina uwezekano mkubwa wa kuonyesha maisha ya mtu. Ndio maana tukasoma kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 31, 33 ule mstari wa 11. 33 ule mstari wa 11. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo unapaswa kuvijua, muhimu sana ambavyo unapaswa kuvijua ili kuwa na hatua mpya kwenye maisha yako. Ili kuwa na hatua mpya kwenye maisha yako. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo unapaswa kuvijua ili uwe na hatua mpya kwenye kwenye maisha yako, ili uwe na hatua mpya kwenye maisha yako. Hii ndio maana ni muhimu sana pia kujua kwa nini Yesu akuvunjwa miguu pale msalabani. Labda hii nitakuja kuizungumza huko mbeleni. Unafikiri angevunjwa miguu ingekuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni kanuni na ilikuwa ni utaratibu ya kwamba kila ambaye anainuliwa juu ya msalaba au aliyelaaniwa, aliyewekwa msalabani, walikuwa wanamvunja miguu. Na maandiko yanasema hivyo, wa kwanza wakamvunja yule mwizi wa kwanza miguu, alafu akamfuata na yule mwingine wakamvunja miguu. Walipokuja kwa Yesu, maandiko yanasema ya kwamba kuta ya kwamba amekufa. Kwa hiyo hawakumvunja miguu. Lakini kwa nini hawakumvunja miguu? Kwa sababu kulikuwa kuna neno la unabii ambalo lilitangulia ya kwamba hata mfupa wake hautafanya nini? Hautavunjwa. Kwa nini lile neno lilitamkwa la unabii? Lilikuwa limebeba nini? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Okay, angalia kitabu cha Ayubu 33 ule mstari wa 10 na ule mstari wa 10 anasema hivi: tazama, yuaona sababu ya kufarakana nami, unihesabu kuwa adui yake. Mstari wa 11, unitia miguu yangu katika mkatale, na mapito yangu yote uyapeleleza. Hebu sema mapito yangu yote. Hebu rudia tena. Rudia tena. Anasema na mapito yangu yote uyapeleleza. Haya mapito ambayo anayapeleleza yapi? Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 56, usisahau pale anaposema wamekutanika, wamejificha, wanaangalia nyayo zangu kwa sababu wameotea nafsi yangu. Wanaangalia nyayo. Kwenye nyayo walikuwa wanaangalia nini? Kwenye nyayo walikuwa wanaangalia nini? Ayubu anatueleza hapa ya kwamba kwa sababu wanayapeleleza, wanapeleleza mapito. Maana yake kwenye nyayo, nyayo zake zilikuwa zinaonyesha aina ya maisha yake. Anaposema mapito yake ni njia zake, njia zake, mapito yake, vile vitu vilivyoko mbele yake, aina ya maisha yake ya kesho, mipango ya biashara na mipango ya kazi, maisha yake yote. Sema ya kwamba kwenye nyayo zake walikuwa wanapeleleza kitu. Walikuwa wanapeleleza kwenye nyayo zake, wanapeleleza mapito yake. Ule mstari wa 10 akasema, tazama yuaona sababu ya kufarakana nami na kunihesabu kuwa adui. Kwa nini? Anasema hapo wamekwisha kuyapeleleza mapito yake. Wanapeleleza mapito. Kwenye nyayo kuna nini? Angalia kwenye kile kitabu cha Ayubu hapo, ile sura ya 13, ile sura ya 13, alafu niondoke hapo. Ile sura ya 13 anasema hivi, ile sura ya 13 anasema hivi, ule mstari wa 26. Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Angalia, umeandika maneno ya uchungu juu yangu, na kuniridhisha maovu ya ujana wangu. Mstari wa 27, waitia miguu yangu katika mkatale, na kuyaua. Kule anachunguza mapito. Hapa anasema amekamata mguu ameweka kwenye mkatale, alafu anasema anayaua. Jamani, na Biblia zetu zimeandika hivyo. Anasema ya kwamba ameaua mapito yangu yote. Wameandika alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Angalia hiyo. Ameandika alama kuzunguka nyayo za miguu. Kwa hiyo kuna maandishi ambayo yameandikwa au yanaweza yakaandikwa kwenye nini? Kwenye nyayo za miguu ya mtu. Lakini sivyo tu, anaweza akaua mapito. Hayo mapito anayauaje? Au akiaua mapito kitu gani kinatokezea? Kwa maana akasema ule mstari wa 20 na ngapi? 28 ni matokeo ya kwamba mtu huyu, je, nyayo zake zimeandikiwa nini? Au wachawi au waganga wa kienyeji wameandika nini kwenye nyayo zako? Ule mstari wa 28, kwa sababu vikiandikiwa Mstari wa 28 anasema hivi, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza. Kwa hiyo mguu ukikamatwa ama nyayo zikikamatwa, atakuwa kama mtu ama kama kitu ambacho kimefanya nini? Kitu ambacho kimeoza. Sasa chukua kitu ambacho kimeoza alafu kilete kwenye ulimwengu wa mwili, unakaa na kitu kilichooza. Unaweza ukakaa nacho? Nini matokeo ya mtu kukaa na kitu kilichooza? Nini matokeo ya mtu kupita mahali unafanya kazi mahali na kuna mtu ni kama kitu kilichooza? Hajaoza mwilini, lakini kwenye ulimwengu wa roho amefanya nini? Ameoza. Kwa tafsiri nyingine, anatoa nini? Harufu. Na kama anatoa harufu kwenye ulimwengu wa roho namna hiyo, kitu gani ambacho kitatokezea kwenye ulimwengu wa mwili? Maana yake kuna vitu vingine vingi ambavyo vitatokezea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa anasema nijapokuwa kama kitu kilichooza, anasema kinachosinyaa akiendelei. Kwa hiyo nyayo zinaweza zikashikiliwa alafu vitu vikasinyaa, havikui, biashara ikui, unaanzisha mahusiano hayafiki mwisho, yanakufa njiani, yakiwepo yapo yapo tu, ya ayafi yanakufa, yani yapo tu, yapo yapo tu, yapo yapo tu, yanasinyaa. Lakini pia anasema ni mfano wa kitu ambacho kimeliwa na nini? Nguo ambayo imeliwa na nondo. Lakini nini kimeshikwa? Ni miguu imeshikwa. Anazungumza ni nyayo zimeshikwa. Anasema ni wameandika alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Kwa hiyo hayo yote yanatokezea katika ulimwengu wa roho, na mapito ya mtu yanaweza yakauawa kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo. Kwani kwenye miguu kuna nini? Kwani kwenye miguu kuna nini? Lakini pia kwenye yale maandishi ambayo yana uwezo yakaandikwa kwenye miguu ya mtu, hii ni pamoja na kuweza kuandika ubaya. Maana yake kwenye maandishi ambayo yanaweza yakaandikwa kwenye miguu ya mtu, hii angalia kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 49, 49, Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 49. Hebu tusome mstari wa 5. Mstari wa 5. Angalia ule mstari wa 5. Umefika? Zaburi 49 mstari wa 5. Hebu tusome, soma wewe Biblia yako 1 2 3. Kwa nini niogope siku za uovu? Ubaya ukinizunguka miguuni pangu. Wakati kule kwenye Zaburi, kwenye Zaburi ile 56 anasema ameniandikia maneno ya uchungu. Hapa anasema ubaya unanizunguka kwenye nini? Ubaya unanizunguka kwenye miguu yangu. Sasa hii inakuonyesha nini? Ndio maana maandiko yanazungumza jinsi ambavyo Mungu anailinda miguu ya watakatifu. Lakini ukienda ule mstari, ile sura ya 26 pale pale Zaburi, angalia ule mstari wa 12. Angalia ule mstari wa 12. Angalia ule mstari wa 12. Sura ya 26 Zaburi, ule mstari wa 12. Kwa miguu ikishikwa, my friend, hutokuwa na uwezo wa kukaa mahali vizuri. Hutoweza kukaa. Kwa nini? Kwa sababu tu miguu imeshikwa. 22:16. Soma pale 22:16 kitabu cha Zaburi. Uone hichi hapa Zaburi 22 ule mstari wa 16. 26. Angalia anachokizungumza pale 22 Zaburi. Hebu soma pale 22:16. Zaburi 22 mstari wa 16. So 26 12. Umefika? Haya, soma 1 2 3. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenifanya nini?
Angalia hiyo kitu hapo. Wamenizuia mikono na nini? Akisema mbwa anamaanisha nini? Kwa sababu sehemu nyingine wachawi wamewekwa kama mbwa. Hapo chini anasema kusanyiko la waovu. Mbwa, kusanyiko la waovu. Lakini wanahusika kwa ajili ya vitu vingapi? Viwili. Wanazuia mkono na nini? Na mguu. Ukishikiliwa haya maeneo mawili unakufa maskini hapa Tanzania. Ukishikiliwa maeneo mawili hautakuwa na maendeleo yoyote. Ukishikiliwa haya maeneo mawili utateseka maisha yako yote. Nini? Mikono yako na miguu. Hapo kusanyiko la waovu hawajahusika kwa ajili ya maeneo mengine. Wanahusika kwa ajili ya mkono na wanahusika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mguu. Wamezunguka, wanazuia mkono na mguu. Kwa nini wanazuia mguu? Wanazuia hatua mpya. Kwa nini wanazuia mkono usiweze kupokea hatua mpya? Kwa nini wanazuia mguu usiweze kupiga hatua? Usiweze kwenda mahali fulani? Usiweze kuthibitishwa katika eneo fulani? Miguu. Miguu. Usiweze kusimamishwa kwenye eneo au mahali perazimu au mahali penyo. Miguu. Na wakishikilia miguu, sio tu kwamba wana uwezo wa kukuzuia hivyo, lakini pia wanaweza wakakuwekea uzito kwenye miguu. Wakishika mguu hivyo, lakini pia wanaweza wakakuwekea nini? Wakakuwekea uzito kwenye nini? Kwenye miguu yako. Uzito. Kivipi? Ndio maana kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 3, Habakuki sura ya 3 ule mstari wa 19 anasema hivi. Habakuki 3:19. Habakuki 3:19 anasema hivi: Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya nini? Ya kulungu. Ehe, angalia. Endelea. Naye ataniendesha katika mahali pangu palipo inuka. Angalia, Mungu ili amwendeshe mtu anaishughulika na miguu yake. Haezi akakuendesha kama una miguu ya kikawaida. Lazima uwe na miguu kama ya kulungu. Hii haina maana ya kwamba uwe na miguu kama kwatu za kama ya swala au ya huyo mnyama naitwa kulungu. Lakini anazungumza wepesi. Haleluya. Wepesi. Unapokuwa na miguu miepesi kwenye ulimwengu wa roho, hii inamsaidia Mungu kuweza kukuendesha mahali pako pa kiupenyo. Inamsaidia Mungu aweze kukupeleka kule alipokuwa amekusudia, akuendeshe ili uweze kwenda na spidi ya Mungu. Lakini adui akishika miguu anaweza kaipiga ikawa mizito, ikawa mizito. Unakuwa mzito kwenye kila kitu. Unakuwa mzito kwenye kufikiri, unakuwa mzito kwenye kila eneo, mzito kumtumikia Mungu, hata mzito kwenye kulisoma neno la Kristo, mzito kwenye kulitafakari neno la Kristo. Unakuwa mzito hata kwenye mambo mengine ya kimwili ambayo yanakuhusu wewe tu. Hebu nyanyua miguu yako. Ni mepesi. Ni rahisi kusema yeye kwa sababu umenyanyua ya mwilini. Lakini angalia matokeo ndani yako. Angalia spidi yako ya kukua kiroho. Angalia spidi yako ya kukua kiroho. Miguu yako ni mepesi au miguu yako imezama kwenye tope? Si alisema kwenye Zaburi ya ngapi? 42 ule mstari wa pili pale, ya kwamba mguu wangu umeshikiliwa kwenye maneno, kwenye matope, kwenye tope. Mguu umeshikiliwa kwenye tope. Na kama mguu umeshikiliwa kwenye tope, maana yake kitu gani kinachotokeza?
Maana yake huwezi ukawa una hatua. Kwa nini? Kwa sababu miguu yako imenasa kwenye matope. Sio kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Miguu yako ikoje? Au imefungiwa uzito? Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia alikuwa na ameota ndoto. Ile ndoto alikuwa ameota, yuko kanisani kwao na anatakiwa aende akahubiri. Lakini kule kutoka hapo chini kupanda kwenye madhabahu, yani hii ngazi hapa, kupanda kutoka kwenye hii ngazi hapa kuja huko juu, huko kanisani kwao, alichukua ni masaa, ananyanyua mguu, mguu haunyanyuki, anauburuta, yani ni kazi, yani miguu haiendi. Miguu haiendi. Nini? Miguu ikifungiwa uzito ni ngumu sana Mungu kwenda na wewe. Ngumu sana. Kwa nini? Hataweza kukuendesha, hutoweza kwenda na spidi ya Mungu. Hutoweza kwenda na nini? Hutoweza kwenda na spidi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu miguu yako imefungiwa uzito. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akaishika, lakini akaifungia nini? Uzito. Na akiishika miguu, fikra zako pia zinaharibiwa. Ndio maana kuna kitu vingine vidogo tu vya kufanya maamuzi, unaweza usiwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Akili nzito. Hapa nikianza kuuliza kwamba hapa wiki iliyopita nilifundisha somo gani, mpaka waingie kwenye madaftari wafungue. Nikikueleza hapa, hebu nieleze mistari 10 tangu nimeanza kufundisha somo la mkono ambao umeishika kwa kichwa. Kama nasema ningekuwa ambaye hajashika hapa nafukuza, nafikiri ningebaki hata na watu watano tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nini uzito? Ni ngumu sana kwenda na watu ambao miguu yao ni mizito. Ngumu sana. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba sintaweza, miguu yako ikiwa kama ya kulungu, naweza nikakuendesha mahali pako pa upenyo. Kwa hiyo ili Mungu akuendeshe mahali pako pa kiupenyo inategemea na nini? Na miguu yako. Mwangalie jirani yako, mwambie ili Mungu akuendeshe mahali pako pa kiupenyo inategemea na miguu yako. Mwambie tena, mwambie tena. Mwangalie tena usoni, mwambie tena. Hapo ndipo unaweza ukakuta ya kwamba mtu kutoka mahali ni kazi. Nini? Miguu. Mwaka wa 5 unang'ang'ana kuomba utoke kwenye hali fulani ya hali fulani ya kiroho, bado tu unademadema. Nini tatizo? Miguu mizito. Sasa nataka Mungu akufungie miguu ya kulungu. Haleluya. Mwangalie kwamba upewe miguu ya kulungu. Kwenye biashara uwe na miguu ya kulungu. Kwenye maisha yako ya kiroho uwe na miguu ya kulungu. Maana yake una uwezo wa kupiga hatua kwa haraka. Yaani unakuwa na spidi kwenye maendeleo, unakuwa na upako wa mwendo kasi. Unakuwa na upako wa mwendo kasi. Unakuwa na maisha fulani, ukianzisha kitu kinaenda haraka haraka. Huyu alianzisha tu juzi juzi tu, sasa hivi yuko kule. Huyu atakuwa anatumia uchawi. Tunapoenda kwenye upako wa mwendo kasi, miguu ukiwa na miguu kama ya kulungu, utawaacha watu. Utawaacha nini? Utawaacha watu. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Yaani fikiria nyie wote hapa, wote tulioko hapa, kila mmoja kwenye miguu yake ana spidi yake. Tunapiga hatua kutoka hapa, labda tunaenda mjini. Kuna watu watafika saa 3 usiku.
Wako ambao watafika saa 3 usiku. Nini? Miguu. Mwangalie jirani yako, mwambie miguu. Lakini kuna watu ambao watafika mapema zaidi. Kwa nini? Kwa sababu miguu yao ni pesi. Ndivyo ilivyo kwenye maeneo yote. Kwenye uchumi ndivyo ilivyo. Kama kwenye ulimwengu wa roho wamekuwekea viroba. Sio viroba vile vinywaji vilikuwaga vile vigongo gongo. Na sasa viroba yani mizigo, au umefungiwa mawe na wachawi kwenye miguu. Hatua ya kutoka kwenye umaskini unaenda kama kinyonga. Wakati wenzako wako kule, wewe ndo unanyanyua mguu wa pili. Nini? Miguu. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanataka kuijua miguu yao? Uko una uhakika? Unataka kuijua miguu yako? Unayo? Unayo? Kwa sababu miguu ina mambo mengi, ina mambo mengi. Wapendwa, nitawafundisha huko ndani, ina mambo mengi mno, mambo mengi sana. Lakini unayo. Siku moja kutana na mtu mmoja ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji, akaambiwa sasa sikiliza, nenda kalete kuku. Kaenda kaleta kuku. Yule kuku akafanyiwa madawa. Alafu akaambiwa huyu kuku sio wa kuchinjwa, anakatwa kidole kimoja, kidole gumba. Yule kuku akakatwa kile kidole kikubwa. Alafu akapelekwa, akaambiwa nenda akauzwe. Atakayemnunua. Ndio maana ukienda kununua kuku angalia na vidole vyote, sio unachukua tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwenye mguu unafikirije ya kwamba kuna watu sawa wana mguu lakini umekatwa tu kidole gumba? Na hii wanaokatoka kidole gumba ni watu ambao walikuwa ni wafalme. Watu wakikamatwa wale wenye renki za juu, level za juu, wanakatwa kidole gumba. Kwa nini kidole gumba? Nakufundisha. Sasa wao wanakatwa kidole gumba, wewe una mguu nje unaweza ukauangalia nao, lakini je, huo mguu kwenye ulimwengu wa roho upo au umekatwa? Na kama umekatwa mguu mmoja, je, maisha yako yatakuwaje? Utaenda? Kwenda utaenda, lakini utarukaruka. Si utaenda? Nini? Mguu mmoja huna. Mguu mmoja huna. Sasa je, kama umefungwa, una mguu sawa, lakini umefanya nini? Umefungwa. Si maandiko yanasema ileteni ile sadaka, ifungeni kwenye nini? Kwenye pembe ya madhabahu. Wale watoto wao walifungwa kwenye pembe ya nini? Ya madhabahu. Fikiri ya kwamba mguu wako hivi, wale wanaoenda, nyie mlioenda kwa waganga, mkiingia kwenye nyumba ya mganga mnaingia na viatu. Hivi mmewahi kujiuliza kwa nini haipaswi kuingia na viatu? Nafahamu kampuni moja ya mabasi ambayo ukiingia kwenye hilo basi, ile vumbi hawaimwagi. Ndio unaweza ushangaa wapendwa, wenzako au hata wanaofanya wengine wanaojua utaalamu wa kwenye ulimwengu wa giza, wakiwa wanafanya usafi, labda wanafagia, huwa hawafagii kutokea ndani kwenda nje, wanafagia nje kuelekea ndani. Wewe unafukuza wateja, hujui nyayo mtaji. Wewe unatoa wateja ndani, wewe wenzako wanatoka nje wanarudisha ndani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe mguu wako ukoje? Ndio hapa nikiwauliza wangapi wamewahi kuota kwa habari ya miguu yao, tutapata wengi tu. Vitu tofauti tofauti. Okay, labda niulize. Wangapi ambao wameota kwa habari ya mguu wako? Umeota juu ya eneo fulani? Okay, tuko wengi sana. Hebu njoeni, njoeni kama njoeni haraka haraka, njoeni haraka haraka. Si, oh, hivi muda unaenda? Hebu njoeni haraka haraka. Sasa mmekuja wengi. Tuwasikilize wangapi? 10, sawa eh? 10. Haya, kaeni hapa. Geukeni huko. 10 tu. 10 tu. Hapa ndede. Mbona mnakuja wote sasa? Okay, njoo tuanzie huko. Wewe uliota mguu wako umefanya nini? Anza hapo.
Mimi niliota mguu wangu uliingia kwenye tope. Alafu nikakazana kweli kutoa kwenye hilo tope, kulikuwa kuna msisi wa mti. Nikajaribu kutoa, lakini nilivyoutoa nimekemea kwa jina la Yesu. Nilivyotoka ikatoka kiatu kimening'ina soli hivi.
Kiatu.
Kiatu
Unajua unaweza ukawa na mguu alafu usio na kiatu eh? Na unaweza ukawa na kiatu lakini yebo yebo, hiyo tutashughulikia. Haya, asante. Kwa hiyo huyu hapa ameota nini? Mguu na manini? Umeweka kwenye nini? Kwenye tope. Wewe haya, rudi huko mama nanili. Mama Lucas, nenda kakae. Huyo ndo mpenzi wangu.
Mimi niliota mguu wa kushoto umekatwa wote. Niliota mguu wa kushoto umekatwa ukawekwa mahali kwa umechanjwa kama vile operation, ukawa unapakwa dawa. Kwa hiyo walikuwa wanapaka dawa kwa ajili ya
Mguu wa kushoto umekatwa wote.
Kaondolewa ukawekwa mahali.
Sasa huyu anatembea hivi. Haya mama nanili, nenda. Ehe, na wewe?
Mimi niliota navutwa, nimefungwa minyororo na miguu navutwa kwa nyuma.
Miguu imefungwa minyororo inavutwa wapi?
Kwa nyuma.
Huwezi ukawa na hatua ya kusonga mbele. Miguu imefungwa minyororo. Haya, nenda mama nanili. Na minyororo ili itoke inahitaji moto. Wewe?
Mimi niliota nilikuwa nakimbizwa lakini nikawa sina spidi, nikawa naachwa.
Wewe miguu yako haina spidi. Umeona eh? Haya, wewe nenda.
Mimi niliota ninakimbizwa na watu. Baada ya kuona wanashindwa kunikamata wakanipiga risasi ya mguu, nikashindwa kukimbia.
Risasi imepigwa kwenye nini? Ehe, wewe?
Mimi niliota nimepakwa kinyesi cha ng'ombe.
Amepakwa kinyesi kwenye miguu. Ehe, wewe?
Mimi niliota nakimbizwa na nyoka, mwisho wa siku nikajikuta nimeanguka na nyoka amenigonga mguu.
Umeng'atwa na nyoka miguuni. Ehe, wewe?
Mimi nimewahi kuota nimeng'atwa na nyoka, lakini wiki hii iliyoisha nilikuwa kama niko mbugani nakimbizwa na tembo, waka ile mkondo wake ule akawa amenishika mguu wa kulia.
Amekushika tembo mguu.
Amenikamata kwenye mguu.
Ye. Haya mama nanili.
Mimi niliota alikuwa peku, nilikuwa natafuta viatu nikapata ndala tofauti. Ndio nikupata huko porini ndala tofauti tofauti nikazivaa. Ndio ndoto ikaishia.
Oh, mama Umevaa ndala kabisa.
Ndala tofauti.
Haya, huyo amevaa ndala.
Mimi niliota wanawake wawili wamenishikilia mguu wa kushoto, nikafanikiwa kuwaponda vichwa wakaniachia.
Watu gani?
Wanawake wawili.
Wanawake wawili Wameshikilia mguu wa kushoto.
wamenishikilia mguu wa kushoto. Nikafanikiwa kuwaponda vichwa. Wakawa wamefungwa mikono nyuma, nikachomoa mguu wangu nikaondoka.
Amen. Ehe. Huyu wa mama wawili wameshika miguu.
Mimi niliota miguu yangu imeshikiliwa kwenye matope, lakini nikang'ang'ana kutoka, sikuweza kutoka kabisa.
Huyu miguu iko kwenye matope. Ehe.
Mimi niliota mguu wangu umeng'atwa na nyoka. Nilikuwa na meno mawili ya nyoka kwenye mguu.
Miguu imeng'atwa na nyoka, meno mawili yako kwenye miguu. Ehe.
Mimi niliota niko kwenye kilima, kwa chini kuna shimo limejaa damu. Alafu kuna mganga ananivuta miguu yangu, ananivuta miguu yangu nishuke kwenye hilo shimo la damu.
Hey, kwa jina la Yesu ashindwe mfululizo.
Kabla sijaja hapa niliota nina miguu ya bibi yangu.
Yaani una miguu lakini sio ya kwako.
Ni ya bibi yangu.
Umeona hiyo eh?
Lakini baada ya hii wiki nzima ya semina, jana usiku kuamkia leo, Nilikuwa nakimbia nikaona kama vile nina kajipu. Nikaanza kujitumbua, imetoka pini zile wanazofungia watoto nepi.
Jipu.
Nimetoa pini na sindano 3
Kwenye miguu wapi?
kwenye miguu huku chini.
Kwenye nyayo.
Kwenye nyayo.
Haya. Miguu ya bibi.
Mimi hapo nyuma nilikuwa nalala naota na miguu ya dhahabu, lakini ili somo lilivyoanza nikaona Ndio, nilikuwa naona kwenye ulimwengu wa roho nikitembea hivi naona watu wananiangalia nyuma.
Ulikuwa unaota una miguu ya dhahabu.
Sasa nikawa nasema mbona watu wote wananiangalia huku chini kuna nini? Kuangalia huku chini nikaona na miguu ya dhahabu ya nzuri. Lakini ili somo yani ndio lilikuwa linaanza kuanza. Nikaona kwenye ulimwengu wa roho wameshika mashoka wananikatakata.
Oh.
Wanakata miguu.
Wanachukua dhahabu yao.
Ndio hivyo nikaanza na kuumwa mpaka leo naumwa kweli yani.
Yesu atakufungua. Ndio baba.
Mimi niliota kwa nilikuwa kwenye nyumba za Kichaga za zamani, mlango mmoja haina dirisha. Nimekaa kwenye kitanda cha mama, halafu kuna watu wengi ndani wametumia mashughuli, lakini vidole vigumba viwili vimepakwa tope.
Wamepaka tope.
Hito vidole gumba viwili.
Vidole gumba tu.
Viwili, hicha kushoto na kulia vimepakwa tope.
Wamepaka tope. Huyu ameota yuko kwenye nyumba zile za Kichaga zile za kizamani Alafu amekaa na wamempa kidole gumba cha mguu wa kuume na kidole gumba cha mguu wa kushoto. Umesikia nimezungumza hapa juu ya vidole. Sasa nitakufundisha kwa nini.
Tope.
Mimi niliota nimekaa na marafiki mahali kwenye viti. Nikaona miguu mizito, nikavua viatu. Nilivovua viatu nikawa nimeegemea kile kiti kile meza niliyokuwa nimewekea. Ghafla ile tunakaribia kuondoka, tumeshalipalipa bili tulizokunywa. Naangalia chini miguuni sioni viatu. Nikatafuta nikatafuta nikaona kimoja, nikakivaa. Kutafuta cha pili sikioni. Nikasema asipoteze muda kukitafuta. Nimerudi mikononi. Nimerudi mikononi, mikono ni mizito mtumishi, kunyanyua hivi siwezi. Nikasema itakuwaje? Nilivyoamka nikakemea, lakini sikukemea ile haswa inavyotakiwa. Napeperushwa napeperushwa napeperushwa. Lakini tangu kipindi hicho hata ukiwa na hela, una hela ndio ya kufanya jambo fulani, lakini utatafuta fundi hupati. Ukipata fundi atakutesa na hutamaliza kile unachokifanya, japokuwa uwezo wa kufanya hicho kitu unacho, ila utazunguka mno tu.
Kiatu kimoja?
Kiatu kimoja sikioni.
Haya mama, utabidi turudi kwenye ile meza.
Mimi nimeota, yani nimeota kabla hujafundisha somo, ndio kesho yake nikaja na sasa nikakutana na hilo somo. Nimeota niko na rafiki yangu tunakuja naye kwenye maombi hapa. Kwenye miguu yake amewekwa alama mihuri kama rangi ya viatu. Nyeusi kabisa kama muhuri. Sasa nikimwangalia yeye kwenye miguu na nikiangalia kwangu na kwangu ina muhuri huo huo kama huo wa kwake. Alafu kichwani tumebeba beseni la nyanya tunaleta Adonai.
Oh. Kwa hiyo miguu ina nini? Ina muhuri juu beseni la nyanya. Haya mama.
Mimi niliota nimevaa viatu vipya, nimenyang'anywa na watu hata nisiowajua.
Ulikuwa na moto umevaa viatu vipya wakakunyang'anya wote sio wajua.
Nisiowajua.
Uko peku mama. Sawa, tutatafuta viatu. Aha.
Mimi niliota nimezingirwa na watu mbele yangu pembeni ya mfereji. Mara wakanisukumiza miguu yangu yote kwenye maji. Nikanyosha mkono wangu mmoja nikawa nasema Amani nivute. Amani ananiambia umejuaje mimi naitwa Amani? Hebu kaa huko kwenye maji. Nikaendelea kukaa kwenye maji miguu yangu yote.
Huyo Amani huyo tunamdaka. Aha.
Mimi niliota mara ya kwanza niliota kwenye ulimwengu wa roho natembelea magongo. Baada ya
yote imekatika, hamna yote.
Natembelea magongo kwenye ulimwengu wa roho, lakini ilikuwa muda mrefu kidogo. Baada ya maombi yalifanyikaga nikaota niko kawaida. Lakini mara nyingine naota na viatu, wakati mwingine nimevaa ndala, wakati mwingine peku. Kama sasa hivi wiki iliyopita niliota yani miguu haina nguvu.
Haina nguvu. Oh.
Yaani siwezi kumpiga hata adui teke.
Mimi niliota niko mtoni na wenzangu, wao wanapanda lakini mimi siwezi. Nikawa nawaambia naombeni tu mniburuze hivyo hivyo. Kwa hiyo miguu ilikuwa haina nguvu kabisa.
Wao naomba ukuburuze. Haya mama, kubali kunyanyuka tutaburuzwa.
Mimi niliota nimeng'atwa na nyoka na pia nimeibiwa viatu.
Una viatu umeng'atwa na nyoka, ehe.
Mimi niliwahi kuota kipindi cha nyuma kwamba mguu wangu wa kushoto kuna mdudu mkubwa kweli anatoka. Lakini baada ya somo juzi juzi nimeota tena niko bombani nataka kunawa. Lakini pale bombani kulikuwa kuna mtu anagawa maji. Nilipoona ananichelewesha, Nikachukua maji masafi nikaanza kunawa mguu huo huo wa kushoto.
Huo huo ambao palikuwa na mdudu.
Ndio.
Mimi niliota nikiwa chuoni kwamba mwalimu wangu amefunga miguu yangu na kamba 4 zenye rangi tofauti tofauti.
Yes.
Na huyo mwalimu ni padre mpaka sasa hivi kwenye hicho chuo.
Hawa watu hawa kibano kinakuja, sawa eh? Hawa walioshika miguu wanafunga na kamba 4, 5, 7.
Na akawa amesema kwamba wanafunzi wengine wote nimewafunga miguu kasoro wewe tu ndo nitakufunga mikono.
Tutawashughulikia.
Akasema wengine wote nimewafunga mikono, wewe ndo nitakufunga miguu. Na
wengine wamefungwa mikono, wewe tu ndo utafungwa miguu. Nani? Mwalimu.
Mimi niliota nilikuwa navuka mto nikakatwa mguu hapa chini.
Ukakatwa mguu. Yes.
Mimi niliota niko kwenye shule ya msingi niliyosoma. Alafu nilikuwa niko na watu wengi. Sasa wenzangu wote wameweza kutembea, lakini mimi nimeshindwa kutembea, miguu imekwama kabisa kwenye tope. Maeneo ya shule nilosoma, shule ya msingi.
Na siku shule ya msingi umesoma mwaka gani?
Mimi niliota nimetumbukiza miguu imetumbukia kwenye matope, nikang'ang'ana kutoa sikuweza, nikashikilia na mikono, nikatoa nikatoa, lakini sikuweza, nilibakia huko huko kwenye matope.
Haya. Na wewe miguu yako iko kwenye tope, yule yuko kwenye tope shule ya msingi. Wewe kwenye tope.
Mimi niliota miguu yote miwili iko kwenye tope na inaniuma sana. Alafu pia imevalishwa viatu vidogo. Kwa hiyo nikashindwa kuinuka nianze kutembea, na mpaka nikaanza sasa kutembelea mikono, maana sasa magoti yenyewe yameishiwa nguvu kabisa.
Miguu imekataa. Inabidi sasa aanze kutembelea mikono, maana hamna namna. Kwanza amevalishwa viatu vidogo. Usiombe ukavalishwa viatu vidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Miguu yako wewe iko wapi? Ikoje? Sasa nataka nikuombee, muda umeisha. Sawa eh? Naomba nikuombee Mungu akuonyeshe miguu yako. Ili sasa iwe rahisi kujua ya hapa unashughulika na nini. Si mmeona tofauti tofauti eh? Huyu miguu imefungwa, huyu imevunjwa, mguu mmoja umekatwa, huyu anatembelea magongo. Hao wengine yuko kwenye matope, wengine natoa wadudu na nyingine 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 nyingi. Na kuna wengine hapa tu wengi hapa labda tutawasikiliza. Kuna mtu ana cha tofauti na hicho ambacho hao watu wameota. Hii kesho kutwa labda utazungumza. Nyosha. Kama umeota, okay, kuna mikono kule. Okay, shusha, tutaangalia kesho kutwa hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Namuomba Mungu akufunulie uone mguu wako. Sawa eh? Kama una kiatu, maana yake unaweza ukaona hapa kuna watu ambao hawana viatu, wengine wamevaa malapa. Uvue malapa na uvae viatu vizuri. Amina. Hebu weka mkono wako sasa kwenye mguu wako. Hebu tuombe ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi niliye mtoto wako. Mambo haya ni mazito. Siri hizi ni za ajabu sana. Mambo haya ni makubwa. Masikio yangu yanatamani kusikia kile ambacho wewe unacho kwa ajili yangu. Baba Mtakatifu, sijui kwa habari ya mambo yaliyojificha, kwa habari ya miguu yangu, lakini leo hii ninaomba mbele zako, yafungue macho yangu kwa damu ya msalaba wako, ili mimi niliye mtoto wako nijue yaliyojificha kwa habari ya mguu wangu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba useme nami. Roho Mtakatifu ambaye Baba amesema utatujulisha siri zote, hata yale mafumbo, naomba unijulishe kwa habari ya mguu wa kushoto, kwa habari ya mguu wa kuume. Wapi umeshikwa? Umeshikwa na kitu gani? Umeshikwa na nani? Ee Yesu, ee Yesu, naomba Na ile nguvu ya ukombozi utaiachilia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu tulia. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, unanisikia siku zote na leo tena Baba unanisikia. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya somo hili. Ninajua ya kwamba umelileta kwetu kwa wakati na kwa majira, ya kwamba ni somo la wakati kwa sababu unataka tupige hatua nyingine tena kwa ajili ya utukufu wako. Watoto wako tuko mbele zako na wasogeza kwenye madhabahu ya damu ya msalaba. Ninaomba macho yao ya kiroho yakapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Ukawape upendeleo wa kuona na kujua kwa habari ya yote yaliyofanyika kwenye miguu yao. Hata wale ambao wamepofushwa macho kabisa hawaruhusiwi kuona, ili wasije wakachukua hatua za makusudi za kuleta ukombozi juu ya maisha yao. Ninaomba hayo macho yakapate kuona kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Macho yao yakapate kuona kwa jina la Yesu. Na ufungua mguu wake akaone ya kwamba ni nini kilichoko kwenye huo mguu, ni nguvu gani imeshika. Je, ni nyoka? Je, ni tembo? Kama huyo ambaye mguu wake umeshikwa na tembo, kama huyo ambaye mguu wake umeng'atwa na nyoka, kama huyo ambaye meno mawili yameachwa na nyoka kwenye mguu wake, kama hao ambao Mungu miguu yao iko kwenye matope, kama hao ambao wako peku, kama hao ambao wamevaa malapa. E Mungu, najua ya kwamba kwako iko nguvu ya kututoa katika huo utumwa wa giza. Hata wale ambao wamefungiwa uzito hawawezi kutembea, wanatamani hata wapate watu wa kuwaburuza waweze kupiga hatua. E Mungu uliye hai, ninaomba katika jina la Yesu ukawafunulie, ukawaonyeshe, ukawafunulie yaliyojificha.